Jirani!
Mtazamaji wa Laxy TV, leo tumekuja Mabibo. Unajua nini ambacho kimetuleta huku? Tumekuja kukuletea wewe habari. Naitwa Latifa Mwana Wanafi, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea. Nipo na K Mziwanda hapa, licha ya ushabiki wake wote, lakini hawezi kunifikia mimi. Kwanza K, habari yako?
Salama, inakuwaje?
Salama. Moja ya vitu ambavyo nimewahi kunukuu ukivizungumza ni kwamba kama kukiwa kuna nyoka upande mmoja, kukiwa kuna nyoka upande mwingine, kukiwa kuna Yanga, wewe unaenda upande wa nyoka. Kwa nini upande wa nyoka?
Si bora nigongwe nife tu kuliko kushabikia timu mbovu.
Kwa nini?
Sisi timu mbovu, ukitaka kushabikia mpira lazima upate raha. Kwa hiyo niliongea vile kwa sababu mimi napenda raha, sina hela na stress, sina hela. Alafu pia ni kwenye uchaguzi wa timu nichague timu mbovu jamani. Endelee kunipa stress sio kweli, na ndio maana nikasema kukuwa kuna nyoka, kukuwa kuna Yanga, bora nipeleke kwenye nyoka nife kuliko kushabikia Yanga. Siwezi yani, na haitakuja kutokea.
Abadan.
Asilan.
Abadan Aslan K Mziwanda hawezi kuishabikia timu ya Yanga. Nakwambia bora aende upande ule ambao una nyoka, lakini asiende upande ambao una Young Africans. Twende sasa katika mbio za ubingwa. Kabla ya kwenda huko, leo imetoka taarifa kwa upande wa peji zile za Simba, lakini pia viongozi pia baadhi wamejaribu kuzungumzia swala la Bernard Morrison kukubaliana kumpa muda wa mapumziko mpaka mwisho wa msimu.
Okay.
Lakini neno ambalo limeleta utata, neno la tunamtakia kila laheri. Kwanza wewe kama shabiki wa Simba, ile taarifa ulipokea kwa namna gani?
Mimi nimeipokea kama ambavyo imekuja, na Bernard Morrison hapa katikati alikuwa kuna mambo mengi, kuna matukio mengi mengi yametokea. Unajua unaweza kumwajiri mtu, lakini moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukilinda zaidi ni afya ya mchezaji. Sio kama ameumia, lakini afya bora zaidi ni ya utimamu wa akili. So Bernard Morrison amekuwa na matatizo mengi ya kwake binafsi. So uamuzi ambao umefikiwa na kumtakia heri sio kwamba ni neno lenye ukakasi. Unampa mtu mapumziko alafu umtakii heri kwenye mapumziko yake, itakuwa kidogo una matatizo. So mimi naona statement imetulia na imekaa kwenye mlolongo ambao unatakiwa. Ila ni watu ambao kila mtu anatafsiri vile ambavyo ipo na kila mtu ana maoni yake. So naona pia wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakilichambua hilo neno la kumtakia kila la heri. Sidhani kama klabu na uongozi wa Simba Sports Club umeshindwa kuelewa kwamba ndani ya neno hili kutakuwa na ukakasi. Limetumika neno hilo kwa sababu klabu imempa mapumziko mpaka mwisho wa msimu. Umeelewa? Lakini unampaje mtu mapumziko umtakii kila la heri kwenye hayo mapumziko yake? So ni kupanga, ni kuchagua. Kwa hiyo wao wenyewe kila mtu ana mapokezi yake, kila mtu ana kile ambacho anakifikiria kwamba mimi nitafikiria kwenye engo hii, nitafikiria kwenye engo hii. So kila mtu ana kile mapokezi yake na kuchambua kile kitu ambacho kipo mbeleni. Binafsi yangu mimi naona imekamilika na sidhani kama kuna sehemu yenye ukakasi wowote. Na hata hivyo pia nimepita kwenye page ya Bernard Morrison. Kwa Kiingereza kidogo kinatupa shida kidogo, lakini ukisoma statement ya Bernard Morrison unaweza ukadadavua kitu fulani kwa wale ambao tu at least mmepita kwa rasi Simba. Ila kama hujapita kwa rasi Simba kidogo utapata mashaka. Lakini mimi kuna vitu nilikuwa sivielewi, nikawaomba watu ambao wanaelewa, ambao wamepita kwa rasi Simba. Ile statement ikiwa kwa Kiswahili unaielewa vizuri. Tunajua watu wengi wa Instagram no English, kwa hiyo unaweza ukaelewa. So mimi binafsi nimeielewa hata statement ya Super Ben, na ukipita pia kuna Insta story yake, kuna chat ambazo ameziposti akiwa na chat na Captain John Raphael Bocco. So sidhani kama kuna hivyo ambavyo wanafikiria. Okay, hata kama litatokea hilo ambalo mara nyingi huwa linaandikwa kwamba atakwenda Yanga na nini na nini, it's okay. Yule ni mchezaji, this is football, mpira ni biashara. Na ukizingatia pia ametoka Yanga amekuja Msimbazi, na kiukweli kabisa ameifanyia vizuri na ameitendea haki sana klabu yetu. Mmoja kati ya mchezaji ambaye amefanikisha mafanikio ambayo tunapo nayo sasa hivi, unaweza kutazama Bernard Morrison ni mtu ambaye ndani ya Simba kuingia robo finali, of course ndani ya msimu huu amechangia kwa asilimia kubwa sana. Mmoja ya mechi yetu ya kwanza ambayo tulicheza tukashinda 3-1, Super Ben alikuwa ndo the man of the match siku, alicheza vizuri sana.
na alisababisha katika hayo magoli matatu alifunga, akatoa assist na alileta mchango mkubwa sana. So mimi kama shabiki wa Simba, na sio mimi tu, mashabiki wengi wa Msimbazi bado tunamu-appreciate, tunampenda na tunamtakia pia kila la heri kwenye mapumziko yake hayo. Kama tarejea tena kuendelea na soka ndani ya Msimbazi, it's okay. Wana Msimbazi tutampokea. Kama atakwenda sehemu nyingine kama ambavyo yanazungumzwa, kwa maana ya propaganda zinazungumzwa. Unajua sasa hivi mnyama ni kama kashaanza kutoa meno yake nje, kashadhihirisha kwamba Simba siku zote anakula mwananchi na sio mwananchi anakula Simba. Kwa hiyo tuko kwenye kilele cha kuendelea na ushindi wetu. Kwa hiyo kuna watu badala ya kutetema sasa hivi wanatetemeka.
Pengine K Mziwanda, ungetamani kuona Bernard Morrison akiendelea, lakini pia hasara ya kumkosa Bernard Morrison katika mechi ambazo zimebaki unaiona?
Unaweza ukaangalia mechi kadhaa tumecheza bila Super Ben na tumeweza kupata matokeo. Tumecheza ugenini kimataifa bila Super Bernard Morrison tumepata matokeo. No Super Ben, no problem.
No Super Ben, no problem.
Yeah.
K Mziwanda, kesho Simba Sports Club ina mchezo dhidi ya Pamba, mchezo wa robo finali ya FA, mchezo ambao mkifuzu mnaenda kukutana na Young Africans katika nusu finali. Kwanza mchezo wa Pamba dhidi ya Simba unauonaje?
Actually itakuwa mchezo mgumu. Pamba ni timu kongwe sana. Kwa hata hii kipindi hicho mimi sijazaliwa, hata yeye mwenyewe hata hujulikani utazaliwa lini. Pamba ipo.
Mimi mkongwe,
Pamba ipo, ni timu kongwe sana na ina mashabiki wake pia. Sisi kama mashabiki tunachokifanya ni kutimiza ule wajibu wetu kwenda uwanjani kuisupport timu. Naamini kabisa hata wachezaji wanautazama mchezo kwamba ni mchezo muhimu sana. Tunahitaji kulitetea kombe letu ambalo tayari lipo kwenye kabati letu kwa maana ya ubingwa wetu wa FA. So kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini pumzi ya moto wataivuta kama ambavyo anasema meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitatuzuia. Waambieni waje, lakini kipigo kiko pale pale. Hatutajali kwamba ni mkongwe ana heshima gani kwenye soka letu Tanzania, lakini still sisi tunaitaka nusu finali na tunamtaka mtani wetu na sio mpinzani wetu. So aliotangulia kesho atafatwa na mnyama. Kwa hiyo tunajua wao wenyewe wanatusubiri na sisi wenyewe tunawataka, na ndio maana tunawafuata. So baada ya hapo sasa tukutane Mwanza Kaitaba pale kwenye hatua ya nusu finali ambayo itapigwa na wanani tu hata message. Watapigwa na watani wa jadi, sio wapinzani hapana. Watani wa jadi okay. Watani wa jadi sio wapinzani. So kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini tunautaka ushindi, tunaitaka nusu finali, tunataka kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo Pamba tu watajichagulia kifo, watakufa kwa kifo cha aina gani, na kila mtu sisi tunamfunga kutokana na kiwango chake na hadhi yake, kwa sababu Pamba ni mkongwe kwenye ligi yetu, aamini kwenye soka la Tanzania. Of course anashiriki ligi daraja la kwanza la vile la kwanza.
daraja la kwanza.
Okay, na amefungwa juzi na TBT. Ametolewa juzi. Ametolewa juzi na TBT pale Chamanzi. TBT tayari ameshapanda ligi kuu. So tuna mfululizo wa ushindi na tumetoka kumpiga Kagera Sugar goli 2, tumempiga Ruvu Shooting goli 4. Pamba sasa amna sana atachezea 3 kwa sababu ni mkongwe na hatutaki tumdhalilishe zaidi. Hatutaki tumfanye aogope hata kuja kupanda ligi kuu, tutamfunga tu goli 3. Lakini sina salamu za kuipa Pamba kwa sababu siwezi kuipa salamu Pamba. Unaweza ukaacha mtu akakimbia asije uwanjani, akatishika kabla ya kuja uwanjani. So waambie ni waje, lakini wajue kabisa mnyama tunaitaka nusu finali ya FA na tunataka tukutane na watu ambao tumewakosa kosa mara nyingi sana kwenye ligi kuu ya NBC. So tukutane tu Mwanza, wajiandae.
Matumaini ya kutetea ubingwa wa ligi kuu bado yapo licha ya kuwa na gepu la pointi 8.
Zilikuwa 13 nakukumbusha tu, zilikuwa 13 zikaja 11 nao ziko 8. Unajua sisi sio kama tuna shida na ubingwa, ila ubingwa una shida na sisi. Sisi hatutaki ubingwa, unatutaka. Kwa hiyo nataka tuwaonyeshe watu ni kwa namna gani The Giant wa Tanzania, timu pekee ambayo inajulikana barani Afrika kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Simba Sports Club, ikitaka jambo lake huwa inafanya. Tunautaka ubingwa wetu, tumewakabidhi kwa muda mrefu sana, wakae kileleni. Wao wamecheza ligi mechi 20, ila mnyama Anacheza ligi mechi 10, hawataamini macho yao. Na siku ya tarehe 15 wao wanashuka dimbani na Dodoma Jiji. Hii game ina hatihati, aidha kufungwa ama kudraw. Ikitokea wameshinda ni wametokea kwenye tundu la sindano, lakini wajiandae kwa hizo kisaikolojia. Hapa kuna kudraw ama watafungwa. Kama hawatafungwa watadraw. Asilimia za kushinda ni chache sana, ni chache mno. Kwa hiyo sisi hatuna noma. Mnyama tupo, washabiki wa Simba tupo kwenye kilele cha furaha. Ushindi mara mbili mfululizo, pointi 6 kibindoni, alama 46, michezo 23. Wao wana alama 57, watupita alama 8. Si nyingi sana, ni mechi mbili kama sio tatu. So sidhani kama kuna wa kutuzuia. Sisi tunachokiomba ni kwamba aendelee kupoteza, kumwombea adui yako njaa sio dhambi, na tunaendelea kuwaombea mabaya kila kukicha, liwakute na kuwakuta, waendelee kudraw, waendelee kushona sare, waendelee za kufungwa hivyo. Kwa hiyo binafsi nawaombea mabaya sana. Yaani sina laheri nalowaombea. Nawaombea tu Jumatano wafungwa au wadraw.
K Mziwanda, nikupelekea huko sasa. Nilipiga mastori na moja ya mashabiki maarufu sana upande wa Young Africans, anaitwa Mzee wa Utopolo. Kwanza unamfahamu?
Ndugu yangu bwana yule ndugu yangu namfahamu mpaka kwake.
Moja ya vitu ambavyo alivizungumza, alisema kwamba katika mechi tatu ambazo Young Africans hawajapata ushindi, Simba mnatia mkono sana, akitumia neno kinyemba.
Waswahili wanakwambia ukijua mbele wenzako wanajua nyuma. So waambieni waache kutapatapa. Ndo kwanza sisi tumeanza ligi, wao wanamaliza ligi. Sisi tumeianza, wao wanamaliza. So kama unajua huu wenzako wanajua huu, ukijua mashariki wenzako wanajua magharibi. Kwa hiyo kama anahisi hivyo it's okay. Na sisi hatukuwahi kusimama kusema kwamba Young African wanacheza mechi zetu tulipofungwa na Mbeya City, tulipofungwa na Kagera Sugar pale kayo. Mbona wao wanatapatapa? Wanaongoza ligi na wanaweweseka. Yo, shekuona wapi? Mtu anaongoza ligi kwa pointi 8 na anapata shida. Na katika timu ambayo inaongoza kwa hofu Tanzania ni wao. Kwa mara ya kwanza Tanzania tumepata timu ya hovyo kabisa. Unaongoza ligi na bado wewe unaendelea kutetemeka, wewe unaendelea kuweweseka. Wewe si mtu wa ajabu. So wao waache waendelee. Mimi najua mfamaji aishi kutapatapa. Lakini tuwaambie tu sisi tunacheza mechi, tunacheza ligi mechi 10, wao wamecheza mechi 20. Sisi tumeanza ligi, wao wanamaliza ligi. Wakae kwa kutulia, kuimba, kupekezana.
Na kutajia majina ya wachezaji wawili, chagua mchezaji mmoja. Meddie Kagere, George Mpole.
Unamkosa heshima sana MK14. George Mpole ni mchezaji mzuri, mzao wa Tanzania. Amefanya vizuri sana msimu huu, lakini MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, kimefanya makubwa sana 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 kwenye ligi yetu, kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, shirikisho. Unapomfananisha Meddie Kagere ni sawasawa unamfananisha John Raphael Bocco na George Mpole, unamkosea heshima legendary the super captain. So huwezi kumfananisha Meddie Kagere. Nampongeza George Mpole, amefanya vizuri sana na anaendelea kuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi.
Na msimu ujao atue Simba.
Ikitupendeza is okay, lakini huwezi kumfananisha George Mpole na MK14. Hata rekodi zao ukiziweka kidogo wakemia ndio utakushangaa, kwa sababu MK14 ndani ya misimu miwili mfululizo ashafikisha magoli 20 na George Mpole ana mechi 23 kama sio 24, ana goli 13 kama sio 12 mpaka sasa. So huwezi kumlinganisha na MK14. Ni vile tu hakuwa na mwendelezo mzuri wa kufunga, ana goli 7 mpaka sasa, ambayo ni kitu ambacho hakijazoeleka kwa Meddie Kagere. Lakini kwenye masuala ya football, mchezaji kama MK14 ama mchezaji yoyote, sasa hivi Man United wanapitia kipindi kigumu sana. Sio kama Man United hawana wachezaji wazuri, wana Ronaldo, wana Fernandinho sijui huko, wana nani yule beki wao Drogba sijui, ni wachezaji wazuri sana, lakini still kwa matokeo juzi kala 4, umeelewa? Lakini huwezi kumzungumzia Ronaldo ni mchezaji mbaya kwa sababu tu amekuwa na hana muendelezo mzuri wa kufunga. So MK14 msimu huu Hakuwa na mwendelezo mzuri sana na ana goli 7 mpaka sasa hivi, tofauti na misimu mingine. Mpaka sasa hivi MK14 anazungumzia magoli 18, 19, anaelekea kwenye magoli 20. Ndani ya misimu miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara amevuka magoli 20 na so huwezi kumfananisha MK14 na George Mpole kwa sababu ya rekodi zao pia zinapishana, na MK14 tunampa heshima kubwa sana. Kwa hiyo nampongeza George, ni mchezaji mzuri, anafanya vizuri, hongera sana kwake. Ameonyesha kiwango bora sana na tunamwombea pia aendelee kuonyesha kiwango bora sana. So kwangu siwezi kuchagua yoyote, maana kila mtu ana nafasi yake na ubora wake pia.
Okay, Mziwanda, naomba unitajie wachezaji watatu ambao unaweza ukawachukua katika kikosi cha Young Africans wakaenda kuitumikia timu ya Simba.
Simba hawafikiri kusajili mchezaji Yanga, ila Yanga wanafikiria kusajili mchezaji Simba. Tuna rada ndefu sana. Target ya Simba sio ligi ya ndani, target ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali na aidha kulichukua kombe la Afrika kwa ujumla. So target yetu sio wao. Wao wanatuwaza sisi, sisi tunawaza kuchukua mchezaji Casablanca, kuchukua mchezaji TP Mazembe, kuchukua mchezaji Al Ahly, kuchukua mchezaji timu kubwa. Wao wanawaza kuchukua mchezaji Simba. So kila mbuzi atakuwa na urefu wa kamba yake na kila mtu atawaza kile ambacho anakifikiria kwenye kichwa chake. Kwa hiyo binafsi yangu sidhani kama kuna mchezaji ambaye tunamfikiria kutoka Yanga akaja Simba. Tunafikiria kina Diba huko. Tunafikiria wachezaji ambao ni wa kimataifa. So wao ndo wanafikiria kuchukua wachezaji kutoka kwetu na wanaamini kabisa wapo wachezaji kutoka kwetu watawasaidia, wakati sisi tunaamini kuna wachezaji kutoka mabara mengine Afrika watatua Msimbazi na watafanya vizuri. Alafu usajili wa msimu ujao ni wa moto sana ise. Yaani wa moto kinoma noma. Kwa hiyo sidhani kama tunafikiria kuchukua mtu kwao.
Asante.
Nimemaliza? Kwa elimu.